Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
Yep.
Tanasha mbona kama hapa kama mbamba fulani hivi ati?
Kama kapungua, labda nitakuwa tena rudi clinic akafanye akarekebisha baadhi ya mambo.
Lakini kikubwa sisi tunataka tumzungumzie NJ.
Yep.
Tumekuza.
Kijana wetu ameshakuwa, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kijana wetu ameshakuwa damu yetu hiyo.
Kijana wa Tanzania wote.
Damu yetu hiyo. Na amekuwa sasa hivi NJ.
Kwa maana yake unaweza kusema NJ mtoto wako.
Ya, nikifika Kenya kule, unajua tuna mtoto wetu hapa. Na mtoto wetu, tuna mtoto wetu hapa anaitwa Nasib Junior.
Mtoto wako yani unasema na mtoto wangu mimi hapa.
Yupo Kenya. Ya, ndio nasema hivyo. Wewe una mtoto? Ya, naweza Tanasha. Tunaweza Tanasha. Tanasha sio kama Diamond. Namaanisha mimi ni babake pia kwa sababu kama tumejaba kujitetea. Dogo amekuwa miaka miwili sasa hivi na miezi kadhaa. Na miezi kama minne hivi, kama sio minne basi ni miwili, si miwili kitu kama kile. Amekuwa sana kijana wetu, kanakuwa sana kwa spidi kama zote. Kwa sasa hivi maana yake tutegemee kwa minne, kana tutegemee kupeleka shule katoto.
Ana miaka 2 na miezi 4.
Muda wote tu kanajua mamake pia anakafundisha baadhi ya vitu, anataka katoto kake kawe smart.
Soma kama anza kuhesabu kameshajua.
Unajua mtoto mdogo kaanza kumjenga mdogo mdogo. Yaani kuna vitu vingine unajua sisi kitu tunakuwa hiyo vitu kwa tunakutia shuleni. Yaani unaenda kufundishwa shuleni moja, unakutia kwa mwalimu. Yaani mzazi yuko busy na kilimo, yuko busy na shambani, anakuja hivi. Yaani ile kusoma tu kwanza kwa ni changamoto. Lakini siku hizi NJ ana miaka miwili, anahesabu ana
Mimi shuleni nilijipeleka ndugu yangu. Mzazi alikuwa hebu ashumu. Mzazi yuko busy mpaka shuleni unajipeleka mwenyewe.
unaamua tu kwenda wewe mwenyewe.
Kujiandikisha.
Na unaenda bila nguo za shule, unaambia kesho uje na nguo za shule, unaenda kuambia nyumba, niko nimeenda shule na umeandika jina, umeandika kesho ni nguo za shule.
Ndio mzazi anakununulia.
Nasema kwamba wewe mtoto anataka shule. Kwa mzazi anashtuka. Kwa zamani watu kwa wajali elimu, yani unajua kwa sababu wazazi wengi zamani hata wao pia walikuwa hawana elimu. Kwa haoni pia umuhimu wa elimu.
Yeah.
Ndio wachache sana ambao walikuwa wanasomesha kipindi hiko, ndio unaona watoto wao wanaishi kwa maisha mazuri sana. Kwa NJ anasoma sasa hivi.
Jamani, hebu tuangalie jamani hapo Tanasha Donna Oketch akimfundisha NJ kuhesabu na nini 1 mpaka 10.
Say hi.
1, 2,
Mm-hmm. Mm-hmm. Someone needs a haircut.
6, 1,
Mm-hmm.
2, 3,
Mm-hmm. Yeah.
1, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
4. Mm-hmm. Yeah.
Okay.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, tumekuza dogo lasi.
Kijana wetu ameshakuwa. Mtoto sasa hivi naona anazidi kufanana na Ricardo Momo. Ukiangalia kabisa hivi yani kwa Mondi inatoka anaanza kufanana na Ricardo Momo.
Sura inatoka kwa Mondi.
Ricardo Momo. Na yani sasa hivi anafanana na wale ndugu wale wa upande ule. Sio mbaya lakini kwa sababu wote si ndugu wa Mondi.
Ila kweli dogo kama
Kijana anakuwa kwa Mondi anazidi kupepea. Chombo na pepe, mnyo chombo.
pepea.
Kijana anakuwa bana, tumekuza kijana ka HB nini.
Pepea.
Kwa hiyo tuendelee tu kutoa matumizi, tujitahidi kutoa pesa. Kijana wetu anakuwa vizuri sana. Mambo ni moto. Ni moto.
Ni kitu kizuri cha kujivunia kuona kijana anazidi kukua, anazidi kupendeza.
Sana. Kabisa.
Kwa hiyo Tanasha tunampa kwanza hongera. Kwa sababu bila yeye kumwangalia vizuri mtoto wetu labda angekuwa
Yo. Pesa hivi.
anambemenda.
Hapana, hapo sasa sinakuwa ni pesa ipo. Unajua kama ukiwa na hela mtoto wako anaweza kabemendwa. Kama una hela mtoto wako anaweza kubemendwa. Sasa anabemendwa kwa shida gani? Kwa sababu mwanamke mpaka kufikia hatua kwanza kubemenda, basi kuna vitu anavikosa, mahitaji. Yaani usionage kwamba usione mwanamke mtoto ameharibika kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa labda alikuwa anatembea na wanaume ili afanye nini? Wanaume tofauti ili apate nini? Labda apate pesa. Kwa kama pesa ipo, labda muda anatuma hata milioni 5 ya kwa sasa ya nini haya yote? Kwa mama pia ongea, lakini tunampa pongezi, lakini kajitahidi sana mtoto wetu mpaka sasa yuko fresh, anakuwa afya fresh nini kanakuwa. Kina mama Dangote anakuwa anakaonea tu kwa hivyo tu yani. Hata kusema kwamba kaleteni basi kapumzike nyumbani hata wiki moja kawajue kamjue bibi vizuri. Kwa sababu sasa hivi huyu hapa NJ labda kama unaonyesha kwenye picha huyu hapa ni bibi yako.
yuko Tanzania, huyu ni nani. Unajua sasa kashakuwa sasa hivi miaka 2 hadi kanajua kuhesabu, kuongea maana anaongea kama kawaida. Asiviti nani Tanasha anaagiza mtoto na nifuatie kitu fulani analeta.
Hivi sasa kwa kusema hivyo, yani kwamba unamaanisha kwamba hayapo maelewano mazuri eti kuja mpaka useme kwamba hivi Mama Dangote asema leteni basi hata tukaone jamani katujue.
Sasa mpaka sasa hivi pako kimya yani. Maana hata mawasiliano pia, nani hata kumposti. Unajua kama ingekuwa kuna maelewano ungekuwa ile, hii tupigie picha tumuone NJ, tutumie picha wanaposti.
Wanatumiwa
Jamani si nini, lakini
kama ambavyo tulikuwa tunaona picha za Tiffah zinapostiwa na Mama Dangote, kule hawajawahi kuposti mtu yoyote.
Dangote kwenye sehemu yote hamna. Kwa hivyo kama mambo yangekuwa sawa. Ndio maana kina Esma
Manake wanachati WhatsApp, wanatumiwa picha.
wanaongea sema vipi au jukwaa wangu ameshakuwa, vipi ka NJ kameshakuwa, lakini unajikuta hata unatamani kumposti lakini picha za zamani. Unaposti NJ wa zamani.
Mtu unajua kama Juma alikuwa anatumia huyu hapa na NJ bwana, mama yake jana alitumia picha.
Wanaposti ni mtoto anakuwa, lakini mama yuko hataki shobo
Ya unajua pia hizi mitandao za kijamii zinatuonesha picha nzima kwamba pale kuna nini.
ya maisha halisi ya watu. Siku hizi ndio hivyo, tunarahisisha tu yani. Hatuna usumbufu tena si nini hadi upate namba si ya labda anampostigi WhatsApp wapi. Unakuta hii maisha ambayo tunaona Instagram ndio hayo hayo. Kama unavyoona Dylan ya posti na Mama Dangote ndio hivyo hivyo, haposti sehemu yoyote wala sehemu gani. Mara hata kama amemposti WhatsApp labda amemuishi si nini.
Hamna.
Hakuna, ndio maisha, kwa sababu hata kipindi kile Hamisa anasema kwamba mnayoyaonaga ndio hayo hayo. Yaani mimi na Mama Dangote tuko hivyo kama unavyoonaga mitandaoni. Kwa hiyo kama mnavyoonaga hapostiani basi ndio hivyo sehemu yoyote. Kwa hiyo NJ amekuwa.
Kwa sababu Hamisa ya kutokana pia na maneno ya Hamisa, manake alitufunulia kumbe aha, kumbe yale maisha tunayoyaonaga huku ndo yale yale ya ndani.
Ndio haya ambayo tunatakiwa myazoee. Lakini Mondi pia itakiwa ajitahidi bana. Sema tu ni kwamba msemo wa watu wanasema kwamba labda yeye sawa, kumheshimu mzazi lazima umheshimu, watu tunaheshimu wazazi, labda kwa mama unakuwa na pia na mama bana, mimi nataka nifanye kile kile hiki, nataka nifanye, unakuwa na tu sheria fulani kwa hata kwa mama.
Kwa nini yani kwamba
Kwa hata watoto wako wote, hata yani wote yani unaambia bana mimi nataka sasa kama mtoto wa Hamisa haonekani, wewe unafikiri haonekani
kwani mama ndo anazuia? Amna, mbona alikuja pale kwa Diamond?
yani haonekani, yani yuko sawa na mama, yani wewe unahisi so maana yake mama yuko na yani bibi mtu, yani mamake ya Diamond.
Mtoto wa Hamisa haonekani yuko sawa na mama? Kwani mtoto wa Hamisa ndo anakosa?
Si mama Dangote nimesema.
Yaani mama Dangote ndo anamchukia mtoto wa Hamisa?
Kwa
Hamchukii, ila yeye anamchukia mama Hamisa, yani anamchukia mama wa mtoto.
Hamisa. Chuki ikaenda mpaka
Haiwezi kaenda kule.
kwa nini sasa hawajawahi kuonekana yuko
Yaani kutomposti kuto nini hamaanishi kwamba anamchukia yule mtoto. Yeye anachomchukia ni yule mama basi. Na kama anamchukia mama, maana yake hata mambo yake yote, kwa sababu yule mtoto bado yuko chini ya yule mama.
sasa
Ndio maana mama Dangote haonekani kufanyaje? Kuwa naye karibu.
kumsupport.
Lakini sidhani kama mama Dangote anamchukia yule mtoto. Anamchukia mama kutokana na kuwasema nani?
Na ile kauli ya kwamba damu za Mondi mnazijua nyie za ya Shamte, huoni kama ina utata ile?
Sasa kushauri.
Maana yake wenyewe sasa unakuta labda toshaga si niko hivi na hivi na hivi na hivi.
Kwa mwalimu amwambia kwa nini uposti mtoto wa Hamisa?
Mtoto wa Hamisa akasema kwamba unabagua damu, akasema unajua damu za Diamond wewe, au unataka tuongee hapa dunia isimame. Kwa maana yake kuna kitu ambacho pia
Akushamtenezwa hiyo. Kwa labda itishia tu mwanangu. Huwezi kujua.
wewe ukaandika mbele za watu hivyo, alafu kauli kama hiyo ni tata sana. Bora ongea vitu vingine lakini sio kauli za hivyo. Unajua watu wanabeba wanaishi nalo. Kwa mfano mimi naishi nalo yani. Kwa hata mtu akiniuliza sema bana nishaga sikiaga sema kwamba damu za Diamond unazijua kuna baba nani. Kwa hiyo maana labda huwa na wasiwasi labda na yule kijana. Kwa hiyo sio poa.